Shida gani?
Wangu ya mtoto wangu operation. Wallahi nilikwenda na mwenzangu aitwa Amina, alinipa 1500. Akaniambia sina pesa nitakusaidia, lakini Mshimbogo simtoe shukurani, alinipa 10,000. Hiyo nashukuru.
Kabisa.
Kwa hivyo siwezi kumshukuru shukurani, nasema hakunipa na
Sisi kusema kweli hafai. Mimi nilikuwa jirani yake pale ofisini. Unaelewa? Ile balkoni pale Rihani. Basi iwaje Ramadhani ya mwaka jana iwatoa zaka ambaye hana kadi yake. Hafai, hebu niambia nami ile fungu la Mungu, fungu la mzungu. Hizi hapa kizimikia mulika mwizi. Na hapa mimi wanangu wenye kurauka kwenda sokoni asubuhi, wenye kunino jioni, hakuna hata moja. Giza na Kisauni yetu ndio hii ni siku hizi. Inkuyatisha.
Alafu na sasa tuna shida moja. Kuna wengine walipiga walikata mwaka jana hawana zile vikadi vya kura vilikuwa vimekwisha. Vitambulisho peke yake. Sasa hii itakuwa shida mheshimiwa, kutaka kuwasaidia.
Kisha vipi wanangu, mtanisamehe ni mbovu, siwezi kusimama.
Kwa sababu mtu atakuja kwako lazima utake kadi ya kura na wengine hawana. Mimi pia mmoja wao nilienda tu naenda kupiga, sina kadi ya kura.
Ikiwa huna kadi ya kura, watakana uende pale kwa watu wa IBC pale Mwembelegeza, watakupatia karatasi, wataipiga muhuri wao. Hiyo karatasi yatosha. Tumeelewana? Wale wote ambao una kitambulisho lakini kadi yako ya kura pengine ilipotea, ukienda pale unapatiwa karatasi, wanaipiga muhuri kuwa hiyo yatosha kuonesha kuwa wewe ni mkazi wa Kisauni, na wataonesha mpaka kile kituo ambacho utapigia kura.
Ushaelewa?
Sasa sisi tumekuja hapa leo kwa swala moja tu. Afua alikuja kwetu Jumapili juzi jana, na huyu kijana wenu ambaye ni ndugu yetu ambaye amepata visa ya kwenda Qatar. Afua kwanza inawezekana uliongee kabla mimi niliongee mimi.
Niongee tu, halina wasiwasi. Nasikia homa na mafua.
Okay. Tukaambiwa kijana sijui mwisho ni lini?
Jumanne.
Jumanne ambayo ni kesho. Ikikosekana huyu kijana wetu atakosa safari. Basi sisi tumejikaza kiasi ya ule uwezo wetu na Mwenyezi Mungu alichotujalia. Tumepata hiyo shilingi 50,000, tumekuja tumemletea huyu kijana wetu ili Mwenyezi Mungu amjalie.
Nashukuru kwa kunisaidia pesa hii. Mwenyezi Mungu.
Afua namba yangu anayo, namba yangu ina kila
Kwa majina naitwa Bernard Otieno. Nashukuru na nashukuru kwa kunisaidia. Hii safari nilitafuta kwa muda mrefu na leo Mwenyezi Mungu amenijalia nimepata shilingi
alama iandike hapo.
Niandike ngapi?
50,000.
1000 peke yake.
Mwenyezi Mungu akubariki.
Haya, andika 1000 kutoka kwa nani? Kwa Mheshimiwa Ali Mbogo, andika Mheshimiwa 1000 hiyo.
Safari ni lini?
Kesho.
Kesho. Kwa hivyo unaelekea. Ushamaliza medical, ushamaliza kila kitu.
Kila kitu inshallah.
Ndio. Sisi tunakuombea uwe na safari ya heri, uende ukafanye kazi kwa bidii. Ndio. Utakaporudi pia tusaidie mwingine naye aondoke. Hiyo ndio njia ya kusaidia mtaa wetu.